Februari 28 mwaka 2021, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa kwa mwezi Februari. Karibu sana mwezi Machi na kwa heri mwezi Februari. Karibu sana. Tukaangazie pia vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Gazeti la Sport Leo akisema jipangeni, mmebaki nyie Merreikh tu yajayo Simba kicheko, AS Vita Al Ahly hawakuamini. Ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambao unakuja, Simba dhidi ya Al Merrikh ya kule Sudan. Huu ni mchezo wa kimataifa. Feitoto aliamsha Yanga, lakini kwa habari nyingine ya kimataifa hapa, Chelsea dhidi Manchester United patam leo, lakini Barcelona yahamia kwa Isak. Lakini kwa habari nyingine kubwa kutoka gazeti la Mwanaspoti akisema Klopp hataki mabadiliko makubwa pale Liverpool, ikiwa ni habari ya kimataifa. Gazeti la Habari Leo akisema Fiston aibeba Yanga, lakini kwa habari nyingine matokeo Coastal ya mshtua Mgunda, Gomez atuma salamu kwa JKT Tanzania. Hii ni katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Nipashe wanasema Simba yageukia tatu za JKT Tanzania, Fiston afungua akaunti Yanga akifuata KMC FA Cup katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Carlinhos yeye ageuka bondia, alimwa nyekundu, sasa kukosa mechi tatu akianza dhidi ya Coastal Union. Gazeti la pia la Jamvi la Habari wakisema habari wameandika nyingi zaidi, lakini kubwa ni Fiston Abdul afungua akaunti ya magoli pale Yanga, afunga kwa penalty akichapa King Gold 1-0 katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Gomez akubali viwango, Ajib Mkude pia asema wako vizuri zaidi, na ni katika mechi ambayo alionyesha ya FA Cup dhidi ya African Lyon katika uwanja wa Taifa, mchezo ambao uliisha kwa Simba kupata ushindi. Asante kwa kuendelea kubaki nasi kupata habari za michezo zote ambazo zinatokea Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Goodbye February, welcome March. Karibu sana. Ndio hivyo tunaanza kuchanja mbuga mwezi katika mwaka 2021.